Duniani kuna maradhi mengi, lakini yanayomkabili mtoto Abednego Mathias yanatisha. Mtoto huyu anakabiliwa na tatizo la kuvimba ulimi yapata mwaka mmoja hivi sasa, na ulimi wake kutoka nje ya kinywa, jambo linalowashangaza walio wengi. Mtoto huyu kwa hivi sasa amekwama kuendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa kanda ya Ziwa Bugando kutokana na mfadhili wake taasisi ya Desk and Chair iliyokuwa ikigharimia matibabu yake kukwama kifedha. Kukwama huko kumepelekea mtoto huyo kurudishwa nyumbani kwao kijiji cha Mwangika, kata ya Mabomba, wilaya ya Kwimba, mkoani Mwanza, akiwa na tatizo la kuvimba ulimi. Baba wa mtoto huyo Abednego Mathias anapaza sauti yake kwa Watanzania kumsaidia kifedha ili mwanae aendelee kupata matibabu.
Mtoto wa Abednego Mathias. Nishukuru kampuni la Desk and Chair Foundation ambalo liliweza kutusaidia kwa ajili ya matibabu mpaka kufikia kiwango hiki mtoto huyu. Ninashukuru sana kwa sababu ninavyoona hali ya mtoto wangu inaendelea unafuu. Niombe tu kama upo uwezekano tena wa kutufadhili waweze kutusaidia, maana katika hali ninavyoona ukiendelea kutusaidia yaweza kuwa atapona kabisa. Ninashukuru sana. Ninaomba tu kama wapo Wasamaria mwema wengine wanaweza wakatusaidia ili kuendeleza matibabu ya mtoto huyo.
Bi Laurensia Bunzari ni mama wa mtoto huyo Abednego, naye alikuwa na haya kusema juu ya kusitishwa kwa matibabu ya mwanae.
Kwa majina naitwa Laurensia Dickson Bunzali, mkazi wa kijiji cha Mwangika, kata ya Mwabomba, wilaya ya Kwimba, katika mkoa wa Mwanza. Nachukua nafasi hii kuwashukuru shirika la The Desk Foundation ambao walichukua nafasi ya kumsaidia mwanangu kufikia katika hali hii alionayo. Maana ameonyesha hali nzuri ambayo ina matumaini mtoto anaweza akapona. Ninawashukuru sana kwa msaada wenu ambao mlijitoa, na Mungu mlipotoa wazidishie. Ningependa kuomba kwa Wasamaria wema wote wanaosikia sauti hii wapate kunisaidia angalau mwanangu apate kupona. Changamoto ni nyingi, manake kipato cha fedha nacho ni kidogo. Baada ya kusimama nikafuatilia matibabu ya hapo Bugando, nikaambiwa gharama ni kubwa. Kila nikifika tu kliniki nikaambiwa kama 600,000 hivi niandae, kila nikihudhuria kliniki. Sasa uwezo wa kifedha nao sikuwa nao, ndio ikabidi nisimame tena.
Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yalomkuta mtoto huyu. Shime tumshike mkono apate kutibiwa. Mimi ni Deus Justin Gabone, GTV Mwanza.